Gitare Shopping Center.
Hapa ni Gitare Shopping Center ambayo iko katika nchi ya Kenya, kaunti ya Nakuru, katika eneo bunge la Gilgil, katika wadi ya Morendat.
Watu wake ni wa moyo safi. Eh, eh. Niko kwa pikipiki napita Gitare Center, mvua imenyesha, barabara haipitiki tena.
Kitu kimoja ambacho kimefanyika hapa, hata dakika moja ijaisha katika safari hii ya kujaribu kuzunguka hii shopping center, tukakwama.
Matope tele, tairi nazama topeni, kukwama imekuwa kawaida kila siku mtaani. Dereva ananiambia shika vizuri ndugu, hata yeye anajua hii njia si ya mchezo. Viatu vyangu vimejaa matope hadi juu, safari ndogo sasa imekuwa ndefu kupita kawaida. Matope ya Gitare yametushika leo, pikipiki inakwama, hatujui tuende wapi tena. Oh, lakini watu wa hapa mioyo yao ni safi, wanakaribisha wote, mapenzi yao hayana kifani. Tunasukuma pikipiki kwa msaada wa wenyeji. Karibu ndugu, wanaita kwa sauti ya upendo mwingi. Mikono yao iko tayari kusaidia kila mtu, hata ukiwa mgeni wanakufanya uwe wao papo hapo tu. Gitare ni nyumbani kwa watu wakarimu. Ruben Karanja alininunulia breakfast kwa tabasamu la dhati. Beti Kamau akaninunulia lunch bila kusita hata kidogo. Kweli Gitare ni jina jingine la ukarimu. Matope ya Gitare yametushika leo, pikipiki inakwama, safari imekuwa nzito, lakini watu wa hapa ni baraka tele. Ukarimu wao unafanya hata shida iwe nyepesi mbele. Fikiria siku moja barabara zikiboreshwa, maisha yatabadilika, ndoto zitafunguka, biashara zitakuwa na safari zitakuwa rahisi. Gitare itang'aa, nuru yake ionekane wazi. E, Gitare, mji wa watu wema, matope yatapita, tutajenga kesho pamoja. Kwa barabara bora, maisha yatakuwa rahisi. Gitare tutaiona ikiinuka kwa furaha na nguvu tele. Yeah, Gitare Shopping Center. Ni msimu wa mvua, matope kila mahali, lakini watu wake ni wa moyo safi. Hey. Niko kwa pikipiki napita Gitare Center, mvua imenyesha, barabara haipitiki tena, matope tele, tairi nazama topeni, kukwama imekuwa kawaida kila siku mtaani. Dereva ananiambia shika vizuri ndugu, hata yeye anajua hii njia si ya mchezo. Viatu vyangu vimejaa matope hadi juu, safari ndogo sasa imekuwa ndefu kupita kawaida. Matope ya Gitare yametushika leo, pikipiki inakwama, tujui twende wapi tena oh. Lakini watu wa hapa mioyo yao ni safi, wanakaribisha wote, Mapenzi yao hayana kifani. Tunasukuma pikipiki kwa msaada wa wenyeji. Karibu ndugu, wanaita kwa sauti ya upendo mwingi. Mikono yao iko tayari kusaidia kila mtu, hata ukiwa mgeni wanakufanya uwe wao papo hapo tu. Gitare ni nyumbani kwa watu wakarimu. Ruben Karanja alininunulia breakfast kwa tabasamu la dhati. Mbeti Kamau akaninunulia lunch bila kusita hata kidogo. Kweli Gitare ni jina lingine la ukarimu wa moyo ya Gitare.
Sasa hii ndo soko bwana.
Watu wa hapa ni baraka tele, ukarimu wao unafanya hata shida iwe nyepesi mbele. Wahusika sikieni kilio cha Gitare, viongozi na serikali tusaidieni kwa dhati. Barabara zikiboreshwa, maisha yatainuka, biashara zitachangamka na ndoto zitafunguka. Tafadhali chukueni hatua, msituache hivi.
Ningependa sana tuzunguke Gitare tuione vizuri, lakini huenda tutasubiri wakati mwingine, labda kipindi cha jua, kwa sababu kwa sasa nishindwa kuzunguka kwa sababu ya barabara. Katika episode nyingine tutaelekea Kanyamwi Farm, shamba la JM Kariuki, lakini pia tutatembelea alikopumzishwa JM Kariuki. Naitwa Jembe, Jembe Mahiri.